Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa katika Bwana, mnakuwa mnatufuatilia kama ambavyo nilikuwa nimewajuza hapo mwanzo kwamba tutakuwa tunapatikana kupitia studio hii ya Freedom na tutakuwa tunawaletea neno la Mungu. Mimi ni Bishop Francis Mwaifuge kutoka madhabahu ya Sauti ya Ukombozi kama kiongozi mkuu wa madhabahu hiyo, na nina ujumbe na nina jumbe nyingi ambazo nitakuwa ninakuletea kupitia madhabahu hii. Na leo nataka tuzungumze tena neno la Mungu. Nitakuwa na ujumbe mfupi, lakini nitakuwa na maombi kwa ajili yako unayenifuatilia. Na usiache kufuatilia vipindi vyote ambavyo nitakuwa navirusha, kwa sababu kutakuwa kuna baraka zinakufikia moja kwa moja pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumze kitu kimoja leo kwamba ipo roho nyuma ya tatizo. Ipo roho nyuma ya tatizo. Matatizo mengi unayoyaona watu wanapitia, shida nyingi unazoziona watu wanapitia, kunakuwa na roho nyuma ya matatizo hayo. Na kati ya vitu ambavyo Mungu ameniitia mimi ni pamoja na kufungua watu. Unajua, kila mtumishi wa Mungu ana kusudi ambalo Mungu anakuwa amemwitia. Lakini mimi nimeitwa kushughulika na matatizo walionayo watu. Hayo ndio Mungu ameniitia. Na karibu, endelea kunifuatilia, utamwona Mungu kupitia vipindi hivi. Sasa ninaposema ipo roho nyuma ya tatizo, ninakuwa ninamaanisha matatizo mengi unayoyaona watu wako nayo, nyuma yake kuna nguvu, kuna roho inayosababisha matatizo hayo yawepo. Na nikizungumza roho, namaanisha kuna mapepo au kuna nguvu za giza ambazo zinakuwa nyuma ya matatizo ya watu. Na kama tatizo lako linatokana na nguvu, linatokana na nguvu ya giza ambayo iko nyuma, unaweza kuhangaika ukatumia pesa zikaisha. Unaweza kuhangaika ukatumia mali ulizonazo zikaisha, kwa sababu kinachosababisha tatizo lako liwepo ni roho iliyo nyuma ya hilo tatizo. Wacha nisome andiko kwenye kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ya 12 na ule mstari wa 22. Biblia inasema, wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo, kipofu, naye ni bubu. Akamponya, hata yule bubu akanena na kuona. Sasa tunaona Yesu aliletewa mtu. Biblia inasema huyo mtu aliletewa ni mtu ambaye ana pepo. Kwanza ushikilie hapo kwenye pepo. Lakini kitu cha pili anasema naye ni bubu, ni kipofu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu huyo ni bubu lakini ni kipofu. Lakini anaanza kusema kwamba ana pepo. Ni kipofu naye ni bubu. Sasa Yesu alipomhudumia huyu mtu, maana yake akaondoa yule pepo, huyu mtu anapata kuona. Kwenye kitabu kile cha Luka anasema pepo alipoondolewa, yule bubu akaona, akaongea na kuona. Kwa hiyo kilichokuwa kinasababisha huyu mtu awe kipofu na kilichokuwa kinasababisha huyu mtu awe bubu, kulikuwa kuna pepo. Ndio maana ameanza kusema wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo, lakini ni kipofu alafu haoni. Sasa ujaribu kuona, ili ni tatizo mtu yuko nalo. Unaweza kumpeleka kwenye matibabu ya aina mbalimbali, huyu mtu asipone, kwa sababu nyuma ya upofu alionao Kuna pepo. Na nyuma ya ububu walionao kuna pepo. Sasa shida nyingi na matatizo mengi watu wanapitia kwa sababu nyuma ya hayo matatizo kunakuwa kuna roho. Kuna wakati mwingine unaweza ukaona kwenye maisha yako unapambana, maisha yako hayaendi. Kuna watu wana matatizo kwa sababu kuna pepo, kuna roho. Sasa tukisema mtu ana pepo, kuna watu wanajisikia vibaya. Lakini kiukweli kabisa yako matatizo kunakuwa na pepo. Tukisema pepo manake ni roho ambayo inakuwa haionekani kwa macho ya damu na nyama, ndio inayokuwa inamtesa huyu mtu. Atafute lakini asipate. Ahangaike maisha. Kama utakuwa na roho kwenye tatizo lako, unaweza kutafuta maisha leo hapa, kesho kahangaika sehemu nyingine, lakini bado usione mwanga, kwa sababu nyuma ya tatizo lako kuna roho. Lakini Mungu amenituma kupitia madhabahu hii, wewe unayenifuatilia, wewe unayeniangalia muda huu, nitakapokuwa ninaomba leo, roho yoyote iliyo nyuma ya tatizo lako la kutokuzaa, roho yoyote iliyo nyuma ya tatizo lako kiuchumi, Mungu atakwenda kukufungua. Usitoke hapo, endelea kunifuatilia, maana baada ya hapa nataka niombe pamoja na wewe. Shida yoyote inayokusumbua kiuchumi, shida yoyote inayokusumbua kifamilia, shida yoyote inayokusumbua kwenye ndoa, shida yoyote inayokusumbua kimahusiano, kunakuwa na roho nyuma ambayo inasababisha uhangaike namna hiyo. Roho hiyo ikiondolewa, kama hapa Biblia inavyosema, Yesu alipomfanyia maombi huyu mtu, pepo yule akaondoka, manake ile roho ikaondoka, alafu huyu mtu akawa ana uwezo wa kuona, alafu huyu mtu akawa ana uwezo wa kuongea. Pengine kwenye maisha yako kuna mambo unashindwa kuyafanya na haujui tatizo ni nini. Kuna vitu unafikiri kufanya lakini havifiki mwisho, na kuna vitu unaanza kuvifanya lakini hauoni matunda. Kumbe nyuma ya jambo hilo kuna roho. Sasa Mungu amenituma mimi kushughulika na roho zozote za matatizo, na huo ndio wito wangu, kuhakikisha watu ambao Mungu amewaumba wasikae kwenye matatizo. Na nitakapokuwa naomba hapa, utaona shida ulionayo inaondoka kabisa. Tunapoondoa roho yoyote imemshikilia mtu. Kuna magonjwa watu wanaugua, unakwenda hospitali unakwambia ugonjwa sio wa hospitali. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho iko nyuma ya hilo tatizo. Maandiko yanasema, ukisoma kwenye Biblia hapa utaona maandiko kwenye kitabu kile cha Luka, Luka 22, kitabu cha Luka 22, Luka mtakatifu 22 na ule mstari wa 3, Biblia inasema Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara. Biblia inasema shetani akamwingia Yuda. Maana yake kuna matatizo ambayo mtu yuko nayo kwa sababu kuna roho imemuingia. Yuda alikuwa ni mtu mzuri kabisa. Yuda alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu na alikuwa ni mwanafunzi mzuri kabisa. Alikuwa hana shida. Lakini shida imekuja kuingia baada ya lile tonge. Biblia inasema kwamba baada ya lile tonge shetani akamwingia Yuda. Na Yuda alipoingiliwa na shetani akaanza kufanya vitu ambavyo havitokani na yeye. Kwenye maisha yako unaweza kuwa unafanya vitu visivyotokana na wewe. Unaweza ukawa unafanya jambo fulani lakini havitokani na wewe, kuna roho imekuingia. Baadaye unaona mbona nimekuwa wa matatizo tu, mbona nimekuwa wa shida tu, kumbe mambo unayoyafanya hayatokani na wewe. Yuda anakwenda kumsaliti Yesu, anakwenda kumuuza Yesu, ni kwa sababu kuna roho imemuingia. Baada ya lile tonge shetani akamuingia. Kwa unaona kuna watu ambao wameingiwa na shetani, au shetani ametumwa kwao, au mapepo yametumwa kwao, au tunasema huyu mtu amerogwa. Kurogwa ni pamoja na kutupiwa hayo mashetani ambayo yanasababisha mtu ameumbwa na Mungu azae na kuongezeka, lakini unaambiwa mtu huyu azai. Ameumbwa na Mungu awe ni mtu mwenye mafanikio, mtu huyu hana mafanikio.
Ni kwa sababu gani? Kuna roho ambazo ziko nyuma ya matatizo alionayo. Lakini Mungu akusaidie ninapozungumza sasa hivi. Unapokuwa unanifuatilia kwenye madhabahu hii ya Sauti ya Ukombozi, Mungu akusaidie pale ulipo. Ni tatizo lolote uko nalo, ni shida yoyote uko nalo, unaanza mahusiano yanaishia njiani, unachumbiwa tena unashangaa mambo yanaenda, unaishia njiani, ukijaribu tena unaishia njiani, kwa sababu kuna roho nyuma. Bwana amenituma. Roho yoyote iliyo nyuma ya tatizo ulionao tutaiondoa leo kwa maombi, na ikiondoka hiyo roho, wewe utazaa, wewe utaolewa, wewe utakuwa na maisha mazuri. Kinachosumbua tu ni nguvu iliyo nyuma ya tatizo, ambayo haiondoki kwa sindano, haiondoki kwa vidonge. Yako matatizo watu wako nayo hayawezi kuondoka kwa sindano au kwa vidonge, yanahitaji nguvu nyingine ya Mungu iingilie kati kwenye maisha yao ili maisha yao yawe sawa. Kwa niko hapa kuzungumza na wewe. Pengine muda huu ninaozungumza unapita kwenye changamoto fulani, unapita kwenye tatizo fulani, unapita kwenye shida fulani, lakini yuko Mungu tunayemtumikia. Kutoka kwenye madhabahu ya Sauti ya Ukombozi utafunguliwa. Mungu aliponipa neema ya kuwa kwenye madhabahu ya Sauti ya Ukombozi, maana yake nipo niachilie sauti ya Mungu watu wakombolewe. Popote unaponifuatilia, popote ulipo, sauti hii inapokufikia, sauti hii ikukomboe na matatizo, ikukomboe na majanga ulionayo, ikukomboe na shida ulionayo. Mungu anakwenda kukutetea. Mungu anakwenda kukusaidia. Mungu anakwenda kukuvusha mahali ambapo ulikuwa huwezi kuvuka. Ninaiona neema ya Mungu ikikuvusha. Naiona neema ya Mungu ikikusaidia mahali ambapo ulikosa msaada. Mungu anaweza kukunyanyua mahali umekataliwa. Zinakuwa ni roho kabisa ukataliwe, zinakuwa ni roho kabisa uchukiwe. Lakini niko hapa namtangaza Mungu wa madhabahu ya Sauti ya Ukombozi. Popote ulipo unanisikia, neema ya Mungu inakufikia muda huu na unakombolewa. Usiache kuendelea kufuatilia. Nina maombi kwa ajili yako. Kuna watu wengi wanapitia matatizo. Muda huu unaniangalia, pengine uko kwenye shida, umekosa namna, umekosa njia. Yuko Mungu tunayemtumikia, na ninapozungumza kwenye madhabahu sahihi, kuna nguvu inakufikia unanifuatilia. Kuna nguvu inakufikia wewe ambaye uko kwenye simu yako muda huu, wewe ambaye uko kwenye tablet yako sasa hivi, wewe ambaye uko kwenye iPad yako unaendelea kunifuatilia. Nataka nikwambie Mungu anakwenda kukutetea. Mungu anakwenda kukuvusha. Unapoisikia sauti hii, ndio sauti ya ukombozi ambayo inalenga kukukomboa wewe. Tatizo lolote ulilonalo, msaada ni Yesu pekee. Msaada ni Yesu pekee. Yesu yuko tayari kukusaidia. Nataka niombe na wewe ambaye unapita kwenye changamoto yoyote. Ninachojua mimi, nimeomba na watu wengi, nimegundua matatizo mengi walionayo watu, nyuma yake kunakuwa na nguvu ambayo nguvu hii haiwezi kuonekana kwa macho ya damu na nyama. Nguvu hii inakuwa ni nguvu ya kiroho. Nguvu hii ili iondoke inahitaji Roho Mtakatifu ambaye anaweza kuiondoa hiyo nguvu ya kipepo na watu wakawa huru. Na waona watu wakiwa huru kwenye ndoa zao, na waona watu wakiwa huru kwenye nyumba zao, na waona watu wakiwa huru kwenye biashara zao, na waona watu wakiwa huru kwenye vizazi vyao, katika jina la Yesu Kristo. Popote unanifuatilia, nataka kuomba na wewe sasa. Nataka kuomba na wewe sasa. Haijalishi unapitia mlima mkubwa namna gani, haijalishi unapitia shida ya namna gani, nataka nikwambie Mungu anataka akusaidie. Mungu anataka akusaidie popote ulipo. Nitakapokuwa ninaomba maombi haya, yatafika kwenye nyumba yako, yatafika kwa watoto wako. Kuna utetezi na uona Mungu anakwenda kuwatetea watu kupitia vipindi hivi. Kuna matatizo Mungu anakwenda kuwaondolea watu kupitia vipindi hivi. Nisikilize nikwambie, niko hapa tayari kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya wewe. Fuatana nami kwenye maombi haya na Mungu wangu anakwenda kukutetea. Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya mwanakondoo Yesu Kristo, ninaomba Bwana kupitia kipindi hiki ambacho Mungu umekianza, ili wafikie watu wenye shida na wenye matatizo mbalimbali, na kusi Jehova, kwa damu ya mwanakondoo, vifungo vyote ambavyo shetani amewafunga watu, amewafunga wasiwe na maendeleo, amewafunga wasiwe na uzazi, Amewafunga wasifike kwenye hatima zao. Niko mahali hapa Bwana kama mjumbe wako, ninatangaza kwa damu ya mwana kondoo, damu ya msalaba, damu yenye uweza. Natangaza mtu huyu anayenifuatilia kufunguliwa kiuchumi, afunguliwe kimaisha, afunguliwe katika jina la Yesu. Mikosi na balaa iondoke katika damu ya mwana kondoo. Shida na tabu naziondoa, roho zozote zilizo nyuma ya matatizo alionayo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea ukombozi pale ulipo, pokea ukombozi pale ulipo. Unanifuatilia ukiwa Dar es Salaam, unanifuatilia ukiwa mahali popote, ukiwa Dodoma, ukiwa Mwanza, ninatangaza katika jina la Yesu, ukombozi unakufikia muda huu, ukombozi unakufikia muda huu katika jina la Yesu. Mekataya mandosha kapaya rebakapa shantanamaya, kupitia madhabahu hii unafunguliwa pale ulipo. Pokea ukombozi, pokea kufunguliwa, pokea kuwa huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nafungua tumbo la mwanamke huyu, nafungua kwa jina la Yesu uchumi wa baba huyu, ninafungua katika jina la Yesu roho ya mateso, roho ya shida, roho ya tabu, roho ya kuhangaika, roho ya kutokutulia, ninaagiza katika ulimwengu roho. Natuma moto na damu ya Yesu Kristo. Natangaza usalama na ukombozi kwa jina la Yesu Kristo. Sauti ya ukombozi ikufikie pale ulipo. Maagano yoyote ya giza, ya vifungo, ya kipepo yaliyokufunga, unafunguliwa muda huu, unafunguliwa muda huu katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Pokea neema, pokea uzima, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa kumhudumia mtu huyu. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya vipindi vyote ambavyo vinakuwa vinaendelea mahali hapa. Tunakutukuza Mfalme. Tunaamini Mungu unakwenda kuwafikia watu sehemu mbalimbali, unakwenda kukomboa watu sehemu mbalimbali. Neema yako iwafikie watu kila mahali kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.